Wataalamu wa usimamizi wa biashara, fedha, kodi na bajeti kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na cha elimu ya biashara CBE Campus ya Dodoma wametoa tafsiri ya punguzo na katizo la kodi muhimu katika vifaa tiba na biashara kwa lengo ni kumpa uwezo mwananchi kukabiliana na COVID-19. Aidha, inafanya uchumi kuwa jumuishi unaofungamanisha na mwananchi mmoja mmoja mpaka juu. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Dr. Petro Maziku ambaye ni mhadhiri mwandamizi na mkuu wa idara ya usimamizi wa biashara CBE Dodoma, katika mahojiano maalum na idara ya habari Maelezo, amesema uamuzi wa serikali kufuta kabisa ushuru wa vifaa tiba utamfanya mwananchi kupata vifaa hivyo kwa gharama nafuu, hivyo kukabiliana na COVID-19. Aidha, amesema mfanyabiashara anapopunguziwa kodi anapewa uwanja wa kufanya biashara na mamlaka ya kupunguza bei, hivyo mwananchi kupata mahitaji kwa gharama nafuu, hivyo kuboresha maisha.
Lazima Watanzania wafanyabiashara walipokee kwa nguvu na kuipongeza serikali. Mimi binafsi naipongeza serikali kwa sababu imeona ni mbinu mojawapo ambazo tunafanya kama kitaalamu, kama watu wa uchumi, kwamba ukitaka kufufua uchumi ambao umeanguka kutokana na mtikisiko, cha kwanza ni kumpunguzia msalaba mfanyabiashara, na msalaba wake ni kupunguzia kodi, na kama nchi unaipunguzia madeni. Utakumbuka Mheshimiwa Rais jana alisema jambo jema kwamba baada ya kuona serikali imepigana vita vizuri na COVID-19, Shirika la Fedha Duniani na Benki Kuu wametufutia deni. Kufutiwa deni maana yake kwamba unataka uwezeshwe ili uweke mbinu nyingi za ajili ya kufufua uchumi wako. Kwa sisi ni mojawapo tunafufua uchumi. Serikali imepewa kufutiwa mkopo, na sisi na serikali pia nayo ikafuta kodi zingine ambazo zinaleta ucheleweshaji wa ukuaji wa uchumi. Na hii lengo letu ni kukamilisha sasa hiyo kipaumbele ambacho tumesema kwamba tunataka tuanzishe uchumi wa viwanda unaofungamanisha maendeleo ya watu.
David Mwakapala, mhadhiri wa UDOM, mtaalamu wa kodi na bajeti, mbali na tafsiri ya kodi, yeye ameipongeza serikali kuimarisha vyanzo vipya vya mapato na kuifanya bajeti ya mwaka 2020/21 kubebwa kwa 70% ya fedha za Watanzania na kupunguza utegemezi kutoka nje.
Kwa sasa utagundua hela ambayo tunategemea kutoka nje sio tena asilimia nyingi, haizidi asilimia 30. Sasa hivi tuko chini ya asilimia 30 kwa sababu tunategemea vyanzo vya ndani ndio viimarishe. Na hii imetokana sasa na kuimarishwa kwa vyanzo vya mapato. Na mara nyingi tulikuwa tukitegemea vyanzo vya kawaida, utakuta kila mwaka basi ni bia itaguswa, soda, soft drink, sigara. Lakini tumeona sasa serikali imeanza kufocus kwenye kuangalia vyanzo vipya vya mapato. Mathalan, kama nilivyokwisha kusema, tumeangalia kwenye madini, serikali imeendelea kufocus namna ya kuweza kuimarisha ukusanyaji eneo hilo. Lakini vile vile kutoka kwenye maeneo ya usafirishaji, transport services, bado serikali imeendelea kuimarisha ukusanyaji maeneo hayo. Lakini vile vile imeendelea kuimarisha kwenye stamp duties, kwenye mambo haya ya vinywaji vya ndani, watu walikuwa na ukwepaji kodi umedhibitiwa sana. Lengo ni kutafuta vyanzo vipya vya mapato ambavyo vitaweza kuimarisha mapato ya serikali kuliko kutegemea vyanzo vya nje. Kwa hiyo bado bajeti yetu ni tegemezi kwa kiasi fulani, lakini utegemezi huu umepungua kwa asilimia nyingi sana kulinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi tunatarajia kujitegemea kwa zaidi ya, kama nilivyokwisha kusema, karibu asilimia 70. Maana yake ni kwamba lazima sasa vyanzo vya ndani vipya vibuniwe, na ambavyo kama tumeona waziri alivyokuwa ame highlight, kuna vyanzo vipya vingi vya mapato ambavyo vimeonekana kwenye usafiri, kwenye madini, kwenye miundombinu na maeneo mengine ambayo waziri ameyataja. Hii kitu kitakuwa kinasaidia sasa kuongeza wigo na kupanua wigo mpana wa ukusanyaji wa mapato na serikali kuweza kuhudumia wananchi wake.
Katika hatua nyingine, idara ya habari Maelezo iliyojikita katika suala la punguzo na katizo la kodi muhimu katika bajeti pendekezo ya serikali imezungumza na mbunge wa Mafinga mjini Cosato Chumi ambaye amesema jambo lingine kubwa ni kuondolewa kwa kodi kwa mfanyabiashara mdogo mwenye pato ghafi la shilingi milioni 4 kwa mwaka, na sasa kodi hiyo itakatwa katika pato ghafi la shilingi milioni 6 kwa mwaka.
Tofauti ya milioni 2 ina maana yote inaenda kuingia katika mtaji na kumsaidia kukua katika swala zima la biashara. Kwa hiyo inaenda kuchochea ukuaji wa uchumi kwa wananchi na wajasiriamali Wadogo wadogo. Lakini kubwa zaidi katika mpango mzima wa bajeti tunaona kwamba zaidi ya trilioni 10 inakwenda kwenye miradi ya maendeleo, kwenye miradi ya ujenzi wa miundombinu, kwenye miradi ya ujenzi wa treni ya kasi, kwenye miradi ya ujenzi wa umeme. Maana yake ni nini? Tunapoenda kujenga umeme huu, maana yake kwamba tunaenda kupunguza gharama za uzalishaji. Maana umeme utakapokuwa mwingi utakuwa wa gharama nafuu, kwa hiyo utakuwa affordable kwa watu wengi.
Jana waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango aliwasilisha bungeni bajeti pendekezo ya serikali ya shilingi trilioni 34.88 kwa mwaka wa fedha 2020/21. Fred Mwanjala, Maelezo TV, Dodoma.